Naam, kuna taarifa nimeipata kuhusiana na wimbo mpya kati ya Diamond pamoja na Rick Ross. Huyu ni msanii kutoka kule nchini Marekani. Sasa Diamond Platnumz, kumbuka alishawahi kufanya kazi na Rick Ross miaka mingi sana iliyopita, na walifanya kibao kinaenda kwa jina la Waka Waka. Waka Waka bana, ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini pia ilikuwa ni kama anatangaza brandi ya Rick Ross. Kipindi hicho tunajua Diamond alikuwa anapambana sana kutoboa kimataifa kama wasanii wengine wa Nigeria, ambapo tunaona alishafanya kazi na Davido, lakini pia tumeona amefanya kazi na au sio, na Burna Boy, ambapo tunaona collab yao pamoja na Harmonize. Sasa ukizungumzia Diamond pamoja na wasanii wa Marekani, hapa nazungumzia ile collab ambayo inasubiriwa kwa hamu, ambapo inaelezwa kwamba Diamond kuna ngoma mpya anataka kuja kuitoa akishirikiana na Rick Ross. Sasa nikifanya research yangu, walishafanya kazi miaka 8 iliyopita. Ngoma yao ina jumla ya viewers milioni 17 katika upande wa YouTube peke yake, na tunaona ngoma hiyo imepostiwa katika upande wa akaunti ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaona ilikuwa ni bonge moja la ngoma, na tunaona mule ndani chupa ilikuwa limetulia kiukweli, video imetulia, na tunaona Diamond alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo video hiyo ina views milioni 18, na najua Diamond Platnumz hapa alitengeneza fedha za kutosha. Sasa kuna taarifa hapa nimeweza kuipata kutoka kwa jamaa mmoja na kwa jina la Elmando, ambapo wanasema kwamba hii yenyewe au AI wanangu, mbona kama sija kuzisikia popote? Maanake ni kwamba anajiuliza, je, hii ngoma itakuwa ni kweli ama ni AI? Kwa sababu najua sasa hivi AI bana inarahisisha vitu vingi sana. Sometimes unaweza ukatengeneza sauti, ukachukua sauti ya msanii fulani na sauti ya msanii mwingine, then ukasema kwamba watengeneze ngoma. Kwa hiyo inaweza kagenerate ngoma unayotaka wewe, kwa sababu sasa hivi tunaona mitandao sasa hivi watu wanafanya ujanja mwingi sana. Sasa watu wanajiuliza, je, hii ngoma inaweza kuwa kweli? Kwa sababu tunaona hii ngoma haijawahi kusikika kokote, na watu wanataka kujiuliza kwamba je, itakuwa ni AI ama ni collab? Kwa sababu tunajua sometimes kuna ngoma ziko ndani hazijatoka, na tunaona kuna wakati mwingine zinavuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano unakuta kuna collab imefanyika, lakini unashangaa kolabo ile inavujisha tu kimakusudi na watu wanaisikiliza. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, na wengine wamesema kwamba labda itakuwa ni kweli. Mmoja kaandika hiyo kweli bro, ngoma inaitwa Junior, au sio? Mmoja akasema hamna AI hapa mkuu, big mtu wangu Diamond, au sio? Kwamba hii mmoja anasema kwamba team Harmonize waje waone Kiingereza kilichoenda shule hapa, au sio bwana? Acha kunivunja mbavu mwezi Harmonize. Watoto wote kaeni kimya, mfalme wa East Africa Diamond Platnumz ameingia, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wasanii wote Afrika Mashariki ambao wamejipanga kuja kutoa ngoma sasa hivi wajipange. Mwingine anasema hadi la, kumbe ni karefu. Mwingine akasema hii tumechomoka wanangu, yani hii ikitoka Diamond atakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Mwingine akaja hapa akasema subiria album ya Chibu, Simba atatuaibisha, vesi mbovu, vesi mbovu sana, amcheki jamaa mmoja hivi, au sio bwana? Maana yake anatuangusha. Mwesa big, big noma to push upcoming, wenda tutawa pata kina Monde hata 10 tuwazidi Nigeria. Mmoja sema kwani Zombi anasemaje? Ha, AY haiwezi acha dunia salama. Hako kabiti ndio kale kale. Mmoja sema hii miondoko ni yeye Diamond. Sema Chibu Kiingereza cha humu naye au si Rick Ross kamheshimu sana hapa basi tu. Mondi mwamba kabisa. Hii ni AI 100%. Mmoja sema na hiyo ilikuwaga ni live video call, Rich Forever alimpigia Simba na hapo Diamond alimsikilizisha ngoma nyingine tu, sio hiyo. Kuna siku alikuwa live Rick Ross, bonge la ngoma. Simba anatukosea sana, hii ngoma kubaki kabatini, da tuombe msamaha sisi jenzi, hii ngoma kuwa ndani kabatini. Yani manake ni kwamba ngoma hii haijatoka, iko studio. Mwingine akaja hapa akasema hizi ngoma za AI sio poa kaka, sijui kwa nini Mondi asiige hii tune. Mwingine akasema kwamba hii ni AI. Mwingine akasema bonge la ngoma mwaka huu ndo tunamwona Big atupe mapini ya namna hii. Hii sio Kiingereza ni Kizungu.
Yani hii si Kiingereza, ni Kizungu. Manake Diamond ameonekana amenyoosha, kwa sababu kuna wasanii ambao wanaongeaga sana Kiingereza. Mfano kuna comment mtu anasema kwamba Harmonize haja ajifunze Kiingereza. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Diamond ameimba Kiingereza kilichonyooka, kitu ambacho watu wanajiuliza labda itakuwa ni AI. Mwingine sema utasikia wapi na wewe sio WCB au sio bwana? Utasikia wapi? Kwa hiyo hii inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Na kitu hiki ni kwamba Diamond endapo atakuja kutoa hii ngoma, basi itakuwa ni bonge moja la kolabo mwaka huu 2026, ambapo tunaona ana compete na wasanii wakali tu Afrika. Tukumbuka Afrika kuna wasanii wengi wenye vipaji vikubwa sana. Kwa mfano ukienda kule South Africa kuna msanii anaenda kwa jina la Tyla, anafanya poa sana na amefanya kolabo na wasanii wakubwa duniani wenye sifa kubwa za kimuziki na wenye profile ya kutosha. Sasa ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz, ndoto yake ni kuchukua Grammy, lakini kwa bahati mbaya alishia njiani. Lakini pia tunaona Davido kutokea pale nchini Nigeria. Tunaona huyu Davido amefanya kazi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi ni kama Diamond tu hajaichukua Grammy hata moja. Lakini wasanii pekee ambao Afrika ambao tunaangalia kwamba ni kama ni naweza kusema kwamba ni global icon ni Burna Boy pamoja na Wizkid ambao wao wana Grammy tayari. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond Platnumz ni kama anajaribu kutafuta namna ya kuweza kutoboa soko la kimataifa, na hii collab endapo kama itakuja kutoka basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond ni msanii mkubwa na wala sio msanii mdogo kama wengine wanavyomchukulia. Lakini kingine ni kwamba tunaona katika career yake ya muziki kuna baadhi ya watu wanamlinganisha na wasanii mfano kama Harmonize, wengine wanamfananisha labda na kina Marioo na vitu kama hivyo. Lakini Simba kwa wanaofahamu muziki, Diamond sio kumfananisha na msanii yeyote Afrika Mashariki kwa sababu ana connection na ana uwekezaji. Na alishawahi kusema kabisa kwamba yeye ana uwekezaji mkubwa sana. Kuna pesa nyingi sana amewekeza kwenye mziki wake na amejibrand. Kwa hiyo ndio maana tunaona wasanii wakubwa wanaangalia, je, brand yako iko vizuri? Brand yako inalipa. Lakini pia tunaona wasanii wachanga kwa mfano kama Rayvanny, wachanga kimataifa, lakini pia tunaona nyota zao zinaenda mbali. Tumeona amefanya kazi na Nora Fatehi, tumeona amefanya kazi nzuri, lakini pia wametengeneza rekodi kubwa. Kwa hiyo tusubirie kwa hamu hii ngoma, pengine inaweza ikaja ikatoka siku za hivi karibuni, ama akatengeneza namna ya kuweza kutengeneza ile chupa kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakuwa sawa na kuweza kuwapa raha mashabiki zake, kwa sababu watu wanatamani kumwona Diamond akitoa mapini kama ya namna hii. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.